Wakati tulikuwa na West Kenya peke yake ikifanya kazi hapa, miwa zilikuwa zinaozea mashambani, miwa ilikuwa ina overmature kwa mashamba. But as we speak, since Rai came in na take over, enda huku ndani utapata kwamba all cane is young, sababu Sarai amefanya kazi. So if somebody is delivering, miwa imekatwa, nuclear inafanywa kila wakati, kesi kila wakati, court order, kesi, court order, alafu mnaanza afanyi kazi. Yet ukienda kuuliza wananchi, the people on the ground, they will tell you kwamba miwa inakatwa na imekuwa ikikatwa na nani? Sarai. Number two, the price of ton ilipanda from 3000 to 5500 because of Sarai. Asingekuja haingepanda. Number four, huyu Rai mwenye tunaambiwa huyu, he took over Pan Paper. Instead of turning it back into the factory it was or the company it was, it became a store for imported sugar. Does he want to change Mumias Sugar into the same thing he turned Pan Paper into? We are saying no to Rai. Tunasema no to Rai.
Lakini sasa wewe badala ya kukaa na wananchi wale walikupigia kura, wewe unaenda unatafutana na workers. Wewe tangu lini ulichaguliwa kufanya kazi ya Atwoli? Atwoli ndio tunajua natetea wafanyikazi. Wewe badala ya kutetea wale watu wamekupigia kura, utafute mbolea uwapatie, wapande miwa, West ikue, Mumias ikue, kuwe na competition, mkulima afaidike. Sasa wewe tena unataka tani irudi kwa shilingi 2500. Permit yenyewe kupata ilikuwa ni shida. Baraza tumekataa, Wanga tumekataa.
Kitu ya maana katika Mumias ambayo sisi tunakusaliwa hapa ni kampuni yetu kufufuliwa. Ni kama kiongozi yoyote hataki Mumias Sugar Company itembee, tunaona kama tunaweza kumwacha kabisa. Sisi hatuna na kiongozi ambao ni msaliti wa Mumias Sugar Company. Hiyo ndio yangu mimi naweza kuzungumza juu ya serikali. Asanteni.
Mama huyo.